Naam, karibu kwenye taarifa zaidi. Shangwe na nderemo vilitanda katika kijiji cha Cheptil, kaunti ya Nandi, wakati Patrick ambaye ni mtu ambaye anaishi na ulemavu wa kuzungumza na kusikia alipofunga pingu za maisha na mpenzi wake wa muda Isabella Chemtai. Jinsi anavyoripoti mwanahabari Sam Amani, penzi lao lilinoga kiasi cha haja kwa kuwasiliana kupitia jumbe fupi kwenye simu, na sasa linatoa funzo kubwa kuwa ulemavu sio hoja.
Ilikuwa shangwe na furaha ya aina yake. Harusi spesheli katika kijiji cha Cheptil, eneo bunge la Mosop, kaunti ya Nandi. Mamia ya watu kutoka sehemu mbalimbali na wanakijiji walijitokeza kushuhudia harusi hiyo ya Patrick Kisorio aliye na changamoto za kusikia na kuzungumza, akifunga pingu za maisha na barafu yake ya moyo Isabella Chemtai. Patamu aisee.
Nilimpenda sababu nilikuwa nataka at least hata yeye pia feel anapendwa na somebody. Yes, and that's the truth. Wasiangalie mtu anakaa aje. Na nampenda kabisa kama my husband, na hope tutaishi poa kwa maisha.
Nasema asanti sana kwa kanisa, wamekuja kwa wingi. Same, wamefanya kazi mzuri, wamekuja wengi, amekuwa surprised. Watu wengi wamekuwa surprised kwa ajili ya siku ya leo, especially the deaf people wamefurahi sana.
Wazazi wa Patrick wanasema mchumba wake mwanao alitembelea boma lao mwaka mmoja uliopita akiwa na rafikie, ambapo Patrick alichukua nambari ya simu na wakaanza kuandikiana jumbe za mapenzi kupitia simu, jumbe zilizozaa matunda, na kisha baadaye wakajiendesha kwa gari umbali wa kilomita 70 hivi hadi kwa kina msichana kuweka wazi nia ya kumposa.
Tumefurahi sana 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 kwa yeye kupata mke wakati wa Pasaka.
Kutokana na hili, wazazi katika maeneo mbalimbali hapa nchini wameombwa kutowaficha wanao walio na changamoto za ulemavu, bali kuelimisha na kuwafurahia kama watoto wengine.
Wazazi wenye wako na watoto hata kama ni disabled ama haoni, it is good ku accept mtoto vile ako, kwa sababu kama wewe ni mzazi, kuna mwenye hana hata huyo mtoto.
Ama kweli kipendacho moyo, moyo ni dawa. Sam Amani, KTN News.